Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Irene Uwoya, amekuja na kujibu kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuja na kuzungumza kuhusu maisha ya Irene Uwoya kwamba kwa sasa amefulia kinomanoma na bwana aliyekuwa naye ameshachukuliwa na Hamisa Mobetto. Yaani bwana aliyekuwa anampa jeuri Irene Uwoya ameshachukuliwa na Hamisa Mobetto. Sasa Irene amekuja akaposti moja ya picha yake safi kabisa, akasema kwamba muda hautoshi ila lia huku unasimulia dada. Muda hautoshi Mange Kimambi, lia huku unasimulia hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hakuishia hapo tena, alikuja akaposti picha nyingine akasema kwamba maadui wako wengi ni wale uliowasaidia. Maadui zako wengi ni wale uliowasaidia. Ujumbe ambao ameuandika Irene Uwoya baada tu ya Mange Kimambi kuja na kutusanua na kusema ya kwamba bwana aliyekuwa anampa jeuri hapa mjini kashachukuliwa na Hamisa Mobetto, na kwa sasa mwanadada Irene Uwoya amefulia kinomanoma. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Irene Uwoya kuja kumjibu Mange Kimambi na kumwambia kwamba muda hautoshi, lia huku unasimulia, huku akimalizia kwa kusema kwamba maadui wako wengi ni wale uliowasaidia siku za nyuma. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, na sisi tumeona hebu acha tupitie maoni hayo ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada tu ya Irene kuja kuandika katika ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oho, kwa hiyo tusiendelee kuwasaidia olo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mange amesema umefulia. Mange Kimambi amesema umefulia dada. Lakini huyu Irene Uwoya akaja akamtagi akamwambia ni kweli nimefulia. Yaani ni kweli nimefulia wala sikatai. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Irene Uwoya akaweka emoji za kucheka akasema nimependa majibu yako dada. Lakini huyu hapa haya pole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli alichokizungumza Mange kuwa bwana wako kachukuliwa na Hamisa au ni uongo wake tu huko kwenye apu. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kabisa Jumatatu sio siku ya kwenda kazini jamani. Jumatatu ni siku ya kula bata batani kuku bandani. Lakini Irene akaja akasema kwamba anayozungumza yote wa kumwamini amwamini, ni kweli huenda kachukuliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si ndo kweli ulituambia kwamba Jumatatu sio siku ya kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tusiwasaidie, kwa hiyo dada hatujakuelewa hapo kwenye kuwasaidia ndo wanakuja kuwa maadui zetu wakubwa. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba sio tu uliowasaidia, kuwasaidia pekee kuna sio tu uliowasaidia pekee, kuna wengine unacheka nao kila siku lakini huwajui kama ni adui zako. Lakini huyu akaja akasema kwamba kweli Irene Uwoya hawatokagi mbali sana maadui, wanatoka karibu mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo ukiwasaidia wakifanikiwa wanataka washindane na wewe uliowasaidia jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio hivyo, tuishi nao hivyo hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona Mama G hujamzungumzia? Lakini huyu akasema kwamba Mange amekusema huko, una taarifa kweli? Lakini huyu akaja akasema kwamba ukweli na uwazi, ukweli na uwazi huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yes, ni mtu awe adui yako lazima awe anakufahamu vizuri. Lakini huyu hapa Elisha Tungi akasema kwamba ni kweli huyu jamaa, huyu dem ameongea ukweli, huenda amefulia, mafumbo yamekuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa anaitwa Chogo Mwinyi akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kuna raia bana hadi Unawashangaa kabisa. Huyu anaitwa Jafari akasema kwamba dada Uwoya ni kweli umefulia. Lakini huyu hapa anaitwa Kaloli akaja akasema kwamba kwa hiyo Mange umewahi kumsaidia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli kabisa. Lakini huyu hapa anaitwa Frank Manundu akaja akasema kwamba kweli kabisa mlembo, akaweka emoji za fire, nimeongea. Lakini huyu hapa anajiita Catholic Kids United akaja akasema kwamba uache kudanga mama, wewe ushazeheka. Huyu akasema ni kweli. Huyu anaitwa Geoffrey Miti akaja akasema kwamba na chakula tunapikiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dawa ya watu kama hao ni umoja tu. Dawa ya watu kama hao ni moja tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia hauna sponsor, umevamba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sahihi Mange. Lakini huyu akasema nakupenda Irene. Lakini huyu hapa akasema queen of my heart, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una kitu sana, utafika mbali. Lakini huyu akaja akasema kwamba na maombi tuliwaombea. Na maombi tuliwaombea. Yani adui yako hatoki mbali. Kila siku namwombea Mungu mbariki huyu rafiki yangu, Mungu mjalie huyu rafiki yangu ana matatizo mengi hiki na hiki, lakini yeye ni adui yako mkubwa sana. Hamna cha kufanya, ni kuishi nao hivyo hivyo. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.